Naam, mpenzi mtazamaji, katika kipengele hiki nakusudia kuonyesha namna ambavyo sumu tunavyochanganya katika pulizio letu, kwamba kuonyesha namna gani ambavyo tunachanganya. Kwa mfano, kuna hiki kifuniko ambacho kinasoma kwamba ni milizi 60. Mimi natumia milizi 300 kwa deli moja la lita 16 kwa ajili ya matokeo bora zaidi ya kuua majani. Ni hiki hapa, ni kipimo cha kinasoma milizi 60, kinaanzia 10, 20, 30 kupanda juu mpaka 60. Hiki ni cha 60. Kwa hiyo naweka vifuniko vingapi?
Vitano.
Vitano, ambavyo inakuwa ni cc 300 kwa ajili ya matokeo bora ya kuua majani kwa unafuu.
300.
Mpenzi mtazamaji, japo tunatumia dawa, zipo dawa za aina nyingi sana za kuua majani, kuna za aina nyingi sana, ila mimi napendelea kutumia hii moja hapo ambayo, hebu shika hii. Hii hapa tunaita Dudu Dry. Mimi napendaga kutumia hii hapa Dudu Dry. Kwa matokeo mazuri zaidi huwa natumiaga Dudu Dry. Hii ndio huwa mimi naikubali sana. Kuna Dudu Dry ndio nayoitumia. Kwa hiyo nimeshaanza kuweka hapa, nipo na mwanangu hapa au rafiki yangu, kwa tunasaidiana kwamba hii hapa ni ya kwanza. Ameshaweka vifuniko vingapi umeweka?
Vitatu.
Vitatu. Kwa hiyo tunaongeza viwili ili vitimie vitano kwa lengo la kutimia cc 300.
60.
Kwa hiyo hizo ni 60 60 tunaweka mara tano, lengo itimie 300. Kwa hiyo ni hatua ambayo tunayoendelea nayo. Ni kawaida tu mpenzi mtazamaji, sio ngumu, ni simple. Kikubwa zaidi ni kuamua tu kwamba sasa nifanye hii, sasa nilime, sasa nifanye hivi. Hivyo basi hata wewe ambaye unayesubiri ajira, ambaye hujaajiriwa bado, umemaliza masomo unasubiri ajira, kama utaamua kujiajiri kwa njia ya kilimo, hamna ugumu. Unaweza ukaamua kujiajiri kwa njia ya kilimo,
Kweli
ukawa unafanya hivi tunavyofanya sisi. Unajua kuna baadhi ya vijana wengi tupo mtaani hatuna kazi, tunasema tunasubiri ajira.
Chiwase.
Kwa hiyo basi tunaweza kufanya hiki tunachokifanya kama tunachokifanya sisi vijana wenzenu.
Hapo nataka nini?
Kubwa zaidi kufanya kazi za halali za kutoka jasho, lakini tuwe na malengo pia. Kwani kazi ya halali ambayo tunaifanya basi tunapendeza kushauriana kama hizi hapa. Kwa hiyo napenda kutumia mtandao hii ya kijamii kwa ajili ya kuonyeshana baadhi ya vitu vya umuhimu vijana tuvifanye. Umeona bwana, na kukumbushana pia.
Shia. Teke chini mali
Kwa hiyo hapa tunaweka hii kama mfano wa chujio kwa ajili ya kusaidia kuchuja maji yetu kuwa masafi kidogo, kupata isiweze kuingia na uchafu uchafu katika hili sol, katika haya maji ya dawa. Ni hatua ambayo tunaifanya hapa sasa, mpenzi mtazamaji. Na kisha tukishamaliza hapa tutachukucha vizuri dumu letu ili dawa ichanganyike, na baada ya hapo tutaendelea kunyunyiza kama ambavyo tulivyoona mwanzo tunanyunyiza, lakini tutaonyesha tena jinsi gani ambavyo tunavyofanya katika uchanganyaji wa dawa. Kumbuka hapo tumeweka cc 300, yani vifuniko vya milizi 60 tumeweka vitano ambavyo sasa na milizi 300 kwa matokeo bora zaidi ya kuua majani. Mpenzi mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe katika hii chaneli yangu pendwa ili uweze kufahamu hatua zote zinazoendelea. Nipo na mwanangu Shamte. Naendelea kufanya kazi hizi hapa za kilimo pamoja. Ikiwa kama shamba darasa, ni mfano wa shamba darasa, lakini ni sisi wenyewe binafsi, ni binafsi, lakini ni kama shamba darasa. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa tayari tumeshatia dawa. Sasa mfuniko kwa wapi?
Nika nchukuni ni koroga.
Haya, sawa. Kwa hiyo hatua inayofuata hapo sasa anachanganya. Katika namna ya kuchanganya unaweza ukalitikisa tikisa au ukaamua kukoroga kama anavyofanya Bwana Shamte hapo. Unahakikisha unakoroga sumu ichanganyike vizuri kabisa. Sumu ichanganyike vizuri kabisa ili tutakaponyunyiza katika majani basi tuweze kupata matokeo bora. Umeona mpenzi mtazamaji, hiko ambacho anafanya Bwana Shamte ndio moja kati ya njia zinazotumika kwa ajili ya kuhakikisha dawa ichanganyike vizuri na maji. Kumbuka hii ni solo la lita 16. Kwa mimi natumia pulizio la lita 16, ndio pulizio ambalo mimi hapa ninalitumia katika shughuli zangu.
Ah, huku wenyewe mwanangu.
Lakini na hii hali ya hewa kujuu sasa. Kumbuka mpenzi mtazamaji, inashauriwa dawa inanyunyizwa, lakini angalau kusinyeshewe mvua baada ya kunyunyiza dawa angalau masaa 3 au mawili hadi 3. Lakini sisi kwa kuwa leo hali ya hewa inaonekana juu sio mzuri, basi kuna hatihati ya kuendelea na zoezi letu, lakini kilichofanyika hapa ndio namna sahihi ya uchanganyaji na kila kitu. Kwa hiyo tutakuonyesha hatua itakayofuata. Asante kwa kunitazama. Usisahau kusubscribe.